Kwanza tuchukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Leo siku adhimu kabisa ametukutanisha hapa Clouds Media Group Mikocheni Kanisani Road kwa dhumuni kubwa kubwa na muhimu sana. Takriban wiki mbili zilizopita Clouds Media Group ikiwa na wadau wake tuliamua kutambua wapambanaji walioko mstari wa mbele ambao wanapambana dhidi ya changamoto mbalimbali za kiafya likiwemo janga la COVID-19. Sisi tukasema kwamba kitaaluma sisi sio hatuko kwa taaluma ya kitabibu. Tukasema kwamba pamoja na kuguswa kama taasisi, lakini ukweli unabaki pale pale, Watanzania wengi wameguswa kwa namna tofauti tofauti. Tukaunganisha nguvu zetu na Watanzania, wadau mbalimbali, wakada mbalimbali, na tukaambia Tanzania kwamba mahitaji ni mengi, changamoto ni nyingi, lakini walau kuwe kuna maeneo ambayo tunaweza kujitahidi kwa umoja wetu, kwa nguvu zetu na jitihada zetu, tukakusanya kinachoweza kukusanya ili wapambanaji wetu mstari wa mbele wapambane wakiwa hawana shaka kuhusu kulinda afya zao na kuhudumia afya za wengine. Hivyo basi tukafikia maazimio ambapo tukasema kwamba tuanzishe kampeni ya mpambanaji, na leo hii tarehe 19 Mei tukaichagua kuwa siku kwa ajili ya kukabidhiwa au kukabidhi kwa ndugu zetu hivi vitu, vifaa muhimu na vitu vingine ambavyo vinaweza kusaidia katika hali yao ya upambanaji. Kwa hiyo tumependa sana kutoa shukrani za dhati sana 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 kwanza kwa waliochangia, watu mbalimbali. Watu mbalimbali waliweza kuchangia kiwango cha shilingi 200,000, wadau mbalimbali. Tulisema chochote kile ambacho unaweza kuchangia, iwe 500, iwe buku na kadhalika na kadhalika. Hiyo mosi. Pili, lakini tunamshukuru sana CEO wa Primetime Promotions Johanna Kusaga, pindi ambapo mume wake Joseph Kusaga alipomhamasisha, yeye akahamasika na akachangia shilingi 500,000 za Kitanzania. Lakini tatu, vile vile tunapenda kuchukua fursa hii kuwashukuru sana Alikiba pamoja na Kings Music ambao kwa pamoja basi wakaunganisha nguvu pamoja na Asas na kuweza kuchangia vifaa ambavyo vina thamani au vinaweza kukidhi mahitaji ya wapambanaji 200. Lakini pamoja na hayo, kama mnavyojua ndugu zanguni, wapambanaji na wenyewe ni binadamu, wanahitaji lishe ambayo ni lishe stahiki ili mapambano yao yaweze kufanyika. Hivyo basi Asas wameweza kutoa box za maziwa zenye kwa kiwango cha box 247, karibu 300. Kwa hiyo na imani kabisa ndugu zetu kutoka MAT mtaweza kuzitumia kiuhakika na zitaweza kuwasaidia katika upambanaji wenu. Sisi tuseme tu kwamba tuko pamoja, tumefurahia uwepo wenu, na hizi changamoto tunajua kwamba changamoto za kiafya kama zilivyo changamoto nyingine ni changamoto endelevu. Mungu atuongoze, atupe baraka na aweze kuongoza na aweze kuwagusa kwa namna ya kipekee. Muendelee na mapambano yenu usiku na mchana, na tuseme tu kwamba na sisi Clouds Media Group na wadau wote tunatambua changamoto zenu, tunatambua mchango wenu, tunawapenda sana, tunawajali sana, na kadri itakavyowezekana, kadri Mungu na Rabana atakavyotuongoza, ndivyo ambavyo na sisi tutaweza kuwa nanyi kwa hali na mali.
Mimi naitwa Dr. Elisha Osati, ni rais wa Chama cha Madaktari Tanzania. Nafikiri kwetu sisi kwanza, tumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mkarimu, kwa kuwezesha wenzetu kuweza kukusanya yote haya. Tushukuru sana Clouds Media Group, lakini ametaja pia Prime Times Promotion na Alikiba na wadau wengine ikiwemo Asas kwa msaada huu kwa watumishi wa sekta ya afya, kwa sababu hii haiendi kwa madaktari tu, ni kwa watumishi wote wa sekta ya afya. Kwa hiyo tunashukuru kwa hivi vifaa, kwa sababu ni ukweli kwamba tumeona juhudi ambazo zinafanywa na serikali kwa namna wanavyoendelea kuhandle hili jambo la Corona, na Mheshimiwa Rais ameongea juzi, katoa mwelekeo wa nchi, lakini pia tuwashukuru pia wadau wanaendelea kusaidia pale inapowezekana kama hivi. Kwa hiyo sisi kwetu ni shukrani na ni furaha, kwa sababu hivi vifaa tunavihitaji kila siku.
kwenye kutoa huduma, hata kama corona isingekuwepo, lakini vitu ambavyo tunavitumia kila siku kwenye kutoa kwa ajili ya kutoa huduma kwa wagonjwa. Lakini pia tumepata maziwa ambayo ni lishe nzuri ambayo kwa kweli tutatumia pia kwa madaktari wetu, wakati mwingine hata kwa wagonjwa wetu kwa ajili ya kuendelea kuongeza lishe kwao, lakini pia kuweza kusaidia, kwa sababu tunajua lishe ni jambo la muhimu sana katika kupambana na ugonjwa wa corona.
Asante sana. Mimi kwa jina naitwa Shadrack Skoki Mwibambe, ni rais mteule wa Chama cha Madaktari, lakini ni daktari wa mifupa taasisi ya mifupa MOI. Kipekee kabisa napenda kuwashukuru sana Clouds FM na Prime Time na pamoja na wadau wenu wote ambao kwa moyo wa upendo na mkuu zaidi mkatambua shughuli ambao inafanya na watumishi wa afya katika kipindi hiki cha hii pandemic ya Corona. Mimi ninavyojua Clouds ni kitovu cha burudani, lakini hata katika msaada wenu umeonyesha kwamba nyinyi ni kitovu cha burudani. Mmetoa msaada ambao kidogo ni unique, tofauti na watu wengine. Mmetoa hizi PPE ambazo ni coverall, ni bei ghali sana, mmechangia mpate hizo coverall. Hizi ni nzito kuvaa. Kwanza mtumishi hawezi kuvaa zaidi ya masaa 6, na atakapolivua mara nyingi anakuwa amechoka sana. Lakini kwa kutambua nyie kwamba huyu mtu anatakiwa apate nguvu baada ya hapo, kupitia wadau wenu mmeleta maziwa. Hii ni burudani. Kwa hiyo nyie mnaendelea kuwa ni kitovu cha burudani, lakini vile vile mnajali utu. Kwa hiyo tunawashukuru sana na Mungu awabariki wale wote pale walipotoa, akawajazie zaidi. Asante sana.
Naitwa Dr. Lilian Mnabwiru, ni katibu wa Chama cha Madaktari Tanzania. Nami niungane na wenzangu kutoa shukrani kwa Clouds Media pamoja na wadau wote walioshiriki katika kufanikisha jambo hili. Kipekee nimefarijika sana, na kwa niaba ya watumishi wote wa sekta ya afya tunashukuru kwa kuwa wananchi wametambua mchango wetu katika sekta ya afya na wanazidi kutupa nguvu ya kuweza kufanya ile kazi vizuri, kama tunavyotambulika kwamba sisi ndio jeshi la mbele. Kwa hiyo kwa msaada huu napenda kusema sana asante, na wale wote ambao wataendelea kuguswa na huduma yetu tunayotoa wazidi kutusupport. Tunashukuru sana na Mungu awabariki.